Yeah. Ningekupeleka Kempinski but mapesta zangu wengi wanapeleka wapenzi zao. I was almost falling in love. Imagine nime fall in love. Alafu na follow.
Angalia hii. Kuna kuanga kuzuri.
Aki this so metaphorical.
Aki Pepi wewe, ile mapenzi unanionyesha.
Yaani au kupata mahali pengine tu pazuri
It's my weakness.
Wacha tu.
tu, niende tu
It's my weakness.
Aki.
ni enjoy tu.
Papunye. Unaonaje? Tuwakalize wapi?
Yeah, hapa iko sawa.
Unajua nataka tu hapa iko sawa.
Si ndio?
Wanasemanga if you treat your wife better, she treats you better. If you treat her better, she give you the best.
Si ndio?
Hii methali ya muisikiangi.
Hiyo nimesikia kwako. Ati
Oh.
Huyu ajuangi kitu.
iko sawa.
Huyu ajuangi hata eti
Ajuangi. Acha I was almost kuchukua lakini nikasema ofa ni na yeye asikirie kitu.
Sasa watu wacheni tu Pepi wangu awafunze kufanya
Ni wafuzi.
akisimwaje
Acha nikwambie.
mapenzi.
tukukalishana.
Ndio mkuwe romantic.
Kufanya acha nikwambie. Ukisikia mke wako ako bafu, oh, anaogeanga bado nje.
Achana, wewe unaingia kwa siri zetu za ndani.
Anaogea bado nje.
Achana tu tutamaliza tu.
Kwani kuna siri ya nje?
Acha wakufunze wewe unakuanga aje siku hizi.
Aki wewe haujasoma grammar.
Wewe.
Pepi, unataka tukae hapa?
Unataka watufunze mapenzi wewe.
Sina wanakufunza una.
Nataka tuketi hapa alafu tuone vile. Babe, prepare.
Mm.
Babu, mimi siwezi kako chini tu na uko na koti, toa koti
No,
Nga.
nikalie.
nani, wacha nikwambie kitu.
Yaani nataka nichafue ka dress.
Acha nikwambie kitu. Unaona? Baby?
Ehe.
Tandaza vile unatandaza roho yangu.
Pepe, tandasa. Tandasa nikae.
Ya mtandaza lakini haki mwanaume dume jike. Thank you. Thank you. Haya basi.
Pepi, pole pole.
Ni rasa malisoni patakatifu.
Ehe. Hapo sasa Pepi hapo.
Nyekundu unatuonyesha mambo.
Sasa mama mko cheras. Alafu natusuia.
Ah.
Mimi ndio naekea wewe mkuu unakuanga aje.
Oh.
Baby?
Kwani augangi ananuka chaso.
Unajua we are here to teach them a
Lakini hao watu wako na
Achana na
lesson. Weka miguu yako hapo.
aka pipi kana kuanga na kierere.
Ah.
Nyamanza, I want to teach you a lesson on how to be mapenzi.
Yaani tunawafunza mapenzi.
Nani?
Nakwambia nikikufunga.
Answer.
Mko deke ni codlining.
goja goja.
Technical.
Sasa hii kutufunza mzuri, unajua kitu nafanya yenye inaonekana. Wewe bwana wako akuja nifunze na wewe wako akufunze tafadhali. Tafadhali.
We. Sasa we ni mrembo kwa huyu, unataka uende
Eh? Hapana.
Masalina.
umchukue tena.
Maselina. Unaona vile unafinya hiyo? Mimi hufinya watu hivyo mbele ya watu. So wacha. Wacha. Nimefinyiwa sana. Wacha nikwambie Papunye. Leo tumeamua kuleta wake zetu out. Most kuna kitu inaitwa cliché. Cliché ni marafiki zako pale wanapeleka marafiki zao, usipeleke mke wako huko. Sawa. So Maselina, your husband came to my house jana.
Yeah.
Akaniambia anataka kutreat mke wake na mimi sikuwa busy. Are you taking lessons?
Na
Mwambie.
Huyo ni bwana yangu
Yes.
mimi naona hata tunafanya
anaongea.
Yes, akifanya hivyo unapata maneno inatoka bila hata
hivi.
Eh.
simuta. Yeah. So Maselina, tuliamua ya kwamba for better for worse till death do us apart. Tukasema hiyo kifo hatuingoji, tunakula uchana while at it. Yeah, you can't breathe if you cannot breathe.
Aki.
Yaani kisungu si walisoma.
Papunye, Papunye,
Yaani hata sijasikia hata moja.
Wamesomea BBI College and Technology.
Papunye, I'm talking. You came to me for lessons, so listen and run.
Unafaa unyamaze.
Nyamaza.
Lakini simuongeko kitu tunasikia sasa resoni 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 ni nini?
Sasa
Kwani wewe hauna macho uone?
masomo.
Fungua macho uone bwana. Yaani hujaona vile mimi na nini hapa hivi?
Fungua macho.
We na hii kisungu unasikia? Ama ni
Fungua macho ya ndani. Huyu
Eh.
nye, nye, unasema tu nye.
anajua. Fungua macho ya ndani.
Unajua sweetheart wangu akiongea, mimi nasikia kila kitu.
Kila kitu. Yeah, so nataka can you skiza? Can you osmotically inject her with your saliva?
Hivi.
We unatuumiza na kisungu, si uongee Kiswahili.
Anamaanisha hivi, ona.
Yes, osmotically inject her with your saliva.
Aki mimi naona mnatutusi. Mnatutusiko tu kabisa mnatutusi.
Si umesikia yenye wamefanya?
Fanya.
Siongee Kiswahili sasa mninjikanisha nini?
Maselina, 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 Maselina.
Yaani anamaanisha hivi, si umuonje, onja.
Wancha.
Ni mwonja.
Muonje hivi. Eh?
Acha.
Onja hivi hivi.
Ni sikupiga.
Oh.
Eh. Si eti unamkula kama kuku.
Ni tamu hivyo.
Maselina, wacha nikwambie.
Na una.
Mimi I've been a tutor of inaitwa sexorcist. I'm a sexorcist by part. Sawa.
Exorcist by fact. I can sexualize your wife while you're here. Inamaanisha naweza mfunza mapenzi ukiwa hapa unaangalia.
Ukiwa unaangalia na macho yako mawili.
Well, if you want her to fall in love, sikia.
Watakunyang'anya. Wewe.
Babunye, this is my wife.
Ama mimi nichukue wako.
Tumekaa naye 20 years. Hakuna kitu tafanya yenye sitafanya.
Mimi
Sasa nataka
18 years.
nasikia njaa.
tuanze hapa. One thing, ukipeleka mpenzi wako out inaitwa treat.
Waonyeshe.
Sio unampatia direct, ni kama ni mtu mwenye like lazima ungempatia. Surprise. I'm sorry. Can you inject that into a abomasum? Abomasum. Fanya hivyo, fanya kitu. Mfunze. Huu ni zuzu.
Wanafanya.
Wewe unazidi.
Hivi, angalia vile unafanya mzee.
Oh, eh.
Hivi tu.
Babu utamaliza ndizi eh?
Ni mruya gani hiyo sasa?
Baby. I love you.
Alafu mimi ma.
I love you.
Umemwambia?
Eh.
Mwambie I love you.
Mwambie vizuri.
I love you.
I love.
Ongea, usiongee kama choke.
Sema rough.
Rough. Rough ni inatoka kuwa
Oh,
Sema rough.
serious.
I love you.
Jamani, tumuongee Kiswahili.
Nani?
Mimi hiyo inanipita.
Si ndio hiyo tunasema aje I love you.
Eh. Ndio ni?
Ndio.
I love you ni I love you.
Mapenzi. Mapenzi ya
Na kupenzi.
Oh, oh, mapenzi.
sasa kula hiyo. Ramba hiyo. Another thing, kama penzi yenu imeiva kama yetu, lazima kuwe na mfano. Physical mfano. Kwa watu wa kawaida, sikiza, hata wewe tumekufunza hiyo kitu utaifanya. Chukua hiyo. Be ready to support your friends. Sikia, ona vile umechukua hiyo chafu inamaanisha you support our relationship.
Kabisa.
Wewe si mtu wenye uko na wivu. Ni mtu roho safi. Sura ndo tutabalance baadaye. Mapenzi nataka personal.
Sura nao ni personal.
Describe here in terms of mapenzi. I want to see kama unachua kitu. Describe that in context na mapenzi.
Hii ni nyanya.
Wa.
Sasa hii nyanya wanaekanga kwa sukuma, alafu unakula.
Wa. Wa. Direct kwa chakula. Direct. Like hata hauna metali like au unaweza symbolize.
Imagine. Imagine.
Sasa unachukuanga unakata.
Wa.
Ukikata unaweka
Mimi sitoki kwa pepi.
unaweka sasa kwa hivyo. Na unaweka unakaanga.
Alafu unajiita wewe sasa ni mwanaume.
Kamili.
Ulimkatia aje? Ama mlipatana kwa kisiagi?
Ati yeah.
Hii yao ilikuwa ni ya kisiagi.
Nilipitia tu kwa mto, kwa mto.
Kwa mto?
Eh, nimeenda maji kwa mto mimi nikaacha ndoo nikaenda.
Au kujua huyu ni akili maji maji vile hiyo mto iko.
Kumbe vitu zilikuwa maji maji. Nyi wote ilikuwa maji maji.
Akili mote maji maji.
Na nyinyi mlipatana wapi na
Sura maji maji.
Acha nikwambie.
Pepi sema tulipatana wapi?
Aya. Acha nikwambie. Nilikuwa ndio nimetoka na nini? Nimetoka kununua Giripis. Unajua Giripis?
Ni nini? Ni anaitwanga kilipis. Ni chakula gani?
We.
Kilipisi ni ile barabara inaendanga huko. Ukienda
Kilikili.
Giripis ni barabara ya kwenda Girigiri. Na bado mko pamoja hamjaachana.
Wachinga. Imagine.
We.
Imagine wachinga.
Sasa wewe unasema mambo tu nusu nusu.
Okay, nyamaza. Sikiza, sikiza Giripis, acha ujinga.
Kili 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 kilipis.
Giripis ni nguo yake ya harusi, ni design. Design. Tulikuwa tumeenda kununua Giripis na nilikuwa nambaia nguo ya ilikuwa
Ilikuwa ya white.
ya white, ilikuwa ya bridal shower yangu. Ilikuwa our bridal shower.
Pepi sawa.
Baby shower yake, bridal shower yangu.
Pepi, yani ye ni pepi wangu, sasa tulikuwa pepi sawa.
Alafu tulipatana kwa brothel.
Kizungu nyingi mtaachana tu.
Kama tujaachana na mwaka ni wa 10 saa hii bado. So tulipatana hapo nikimbuyia Giripis, alafu nikapata alikuwa naye bado nguo ya yellow. Na mimi nikasema, ha, kama ameiva kutoka nje hivi, ndani ndani kwache.
Mawele. Na ndani che.
Yeah, to cut the wrong story short, we are here advising couples around us.
Na tunaendelea ku
What do you run from with the immoral of the story?
Jamaa, si muongee tu Kiswahili hata mimi nisikie juu mimi sasa mnanipi hata wewe umenileta wapi hapa?
Yaani pepi wangu anauliza aje? Nyinyi wakati mlipatana mkiwa kwa mto ni maji maji, mlikunywa hiyo maji ama bado?
Sasa tungekunywa hapa maji.
Tulikunywa. Tulikunywa.
Tulikunywa, si tuliacha ndoo. Sasa maji yenyewe tulikunywa hapa.
Na si tulikunywa kidogo. Acha kudanganya hapo. Si ningoa tu hata wheelbarrow.
Anyway, ndugu yangu, hii ndoa yenu haiendi pahali.
Wacha tuongeze hiyo.
Iendi pahali na tuko wapi?
Patie. Patie hii. Kule hizi vitu tuende. Sika. Be ready to spend on your wife. Like hii ni mshahara yangu ya 3 weeks. Nimeamua tu kuacha nipige mke wangu dafrau.
Hata wametuharibia wakati. Mwatusale ilichinsa na oremba ono mete mwatukutinsa.
Imonde ndimanyeti kera tamatimbo pinje timanyeti nki twakorete. Amaochi. Lakini bono rende abantu aba.
Hawa ni wale watu wa patanisho.
Oh, ni wale wa patanisho.
Wale watu wa patanisho.
Si tumejua. Tukikosana kiti na cost yako.
Haki baby, haki
Kiti na cost wakishindwa asubuhi, tuko kwa Massawe Japanni.
Sasa wewe umenileta huku na hata ona huyo venye anapea bibi yake vitu mingi mingi.
Spend on your wife, she will love you more.
Unanipea tu.
Unajua? Mimi vile nalinda mke wangu hivi. Hakuna mwanaume wa Samabani eti atoke majuu akuje kumchukua. Hawezi. Una mwalipo kesho. Kesho utanipata tunakula miwa ya 5, ya 10, full.
Si hatuwezi achana.
Baby, ongeza na hiyo.
Hiyo mtashiba hiyo.
Sasa utapatiaje Mluhya mahindi na kwao wanakula mahindi kila siku?
Ongeza.
Si ataenda kwa kisia.
Ninyi mmekula hapa mandizi saa hii, eh?
Mke wako ndo anafaa
Ama mngechukua hii ndizi yenu mtupe githeri.
Unajua Wakisii peke yake si ndio tunajua mapenzi peke yetu.
kitu yenye tunaweza shiba sasa hii.
Sote ni zetu. Wewe.
Hey, baby, ona huyu.
Ukule pia wewe.
Chakula ni pesa yangu alafu namuuliza na pesa yake. Are you mad? Depend on your husband.
Afadhali tungeweka mahindi kuliko maharagwe bure.
Wewe Utakulwa hapa nje.
Si ungeweka mahindi Kitu inaweza fanya kazi kwa mwili.
chakula ya wanaume.
Sasa hii maharagwe mbili itanisaidia mimi kweli? Ongezea hapa maharagwe tafadhali, githeri tafadhali, ikuwe na mahindi mingi.
Ambia bwanako ufanye kazi kwa hiyo mwili yako.
Bwana tu ni kukula, kukula tu na kukunywa maji hiyo yenye mlikuwa mnachota. Patara uambie huyu akunini aende mchengo. Si unajua wanaume wengine wanaenda mchengo?
Kwanza unajifanya hapa, naona bwanako anakufinyia macho wewe.
Hakuna.
Tutakosana kwa hii nini yenu mmenileta hii.
Nani?
Alafu mnanipea kitu yenye hata sishibi.
Huyu mwenye ako na sura basi.
Na unakufinyia macho.
Hapana.
Mbona umempea githeri?
Nani?
Wewe.
Si nimepewa na bwana yangu.
Mimi hizi vitu hata sijui mmenileta
na mimi bwana ya tata kakintika.
Hakukuwako mahali.
Ntigane pi. Ntigane pi.
Hakukuwa na mahali penye unaleta rafiki yako pahali kuna hoteli tunakula ugali. Nyanya ni ya, siwezi kula vitu kama nyanya bure. Nyanya nataka nyanya kwa mboga na ugali. Ndio hiyo ndio outing mnaweza niambia. Hamwezi leta kwa vitu za ujinga kama hizi. Kwendeni huko.
Mimi najua watu wengi wanapiga makelele lakini mfuko ni blank. Sasa makelele mingi na huwezi afford kitu unataka.
Imagine.
Si upendi tu.
Hata ugali ya 10 bob unaweza lipa.
Hawezi wewe.
Na si nilikupea pesa jioni tufanye outing. Mmecheka nyinyi ndio wakula kila kitu hapa.
Baby.
Ruta, ukarua.
Kwani unatoka hapa blank? Unaona?
Wait be once.
Unataka nyama, umechoka? Unajua si Umechoka.
Ni nifo, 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 baby. Kwa nini unaniwekelea mkono kwa kinama yangu? Karua tata bwana.
Toka, toka hapa bwana.
Nyakundi.
Pagani.
Nyakundi.
Nyakundi, unamaliza hiyo githeri yote na ulipewa pesa kweli jana?
Nyakundi. Nyakundi amenikwara.
Nyakundi, na huwezi maliza hii githeri hivyo Nyakundi. Hiyo mimi hiyo siwezi kupata. Nyakundi, Nyakundi, leta githeri.
We, We.
Nimepiga mke wangu. Ataniua leo. Baby, pole.
We.
Yaani unajaribu kushika bwana yangu vita.
Nyakundi, Nyakundi.
Unajaribu kushika bwana yangu vita.
Nilikuwa naomba githeri.
Unajaribu kushika bwana yangu
Tumekuja outing imegeuka vita.
Toka hapa.
We. Nitaua huyu.
Yaani bwana yangu anatumia pesa yake yote hivi alete hapa hivi mandizi mwanze kukula.
Nyakundi, Nyakundi, Nyakundi. Mmekula peke yenu.
Kwanza nyinyi ni maconman, nyinyi ni maconman, mmetuibia pesa. Wewe sasa hizo pesa yetu ulipeleka wapi?
Si nibebea kamutu haka.
Sasa hii ndio outing mnatuleta hapa sasa. Hata sijakula kitu nikashiba.
Tukiwafuata watatuchapa. Twende hivi.
Kwa hivyo ulikuwa unajua huku na huku.